Majina naitwa Festo Mbilike, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini. Tulichokuja kukifanya hapa nafikiri tulikianzisha awali. Tulipokea malalamiko kadhaa kuhusu wanaojishughulisha na madini ujenzi kwa maana ya mchanga kwenye mto Mbalizi. Tulichokifanya, tulipokea changamoto zao tukazifanyia kazi, lakini leo tulikuja mahususi kwa ajili ya kuwaboreshea maslahi yao na kuwatia moyo kwa shughuli zao. Kwa tulichokifanya, tumesema tunawakabidhi 250,000 kwa ajili ya kujitafutia leseni yao ili wawe huru, ambayo kimsingi itawasaidia ushuru upungue kutoka 4,000 kuja shilingi 3,000, ushuru wa madini ujenzi kwa maana ya mchanga. Lakini hawa walikuwa wanapitia mambo mengi, nadhani siwezi nikasimulia kwa sababu muda ni mchache, ila kikubwa tu ni waombe waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kiko jirani nao, kiko karibu nao, na hususan sisi idara ya vijana tunapambana kwa namna ambayo tunataka kuona kazi zao wanazofanya kimsingi waweze kujinufaisha nazo bila kuvunja sheria na kufuata taratibu za nchi. Lakini zaidi tumewasisitiza kwa kuwa chama kipo karibu nao, basi na sisi tunawaomba, na wameonesha mwitikio, tunawaomba watuchague Chama cha Mapinduzi kwa kuwa tunashughulika na wao kwenye serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini tumewaasa wamuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya. Kwa kifupi, leo tulikuwa tunawakabidhi hiyo hela ya leseni ambayo itawaweka huru kama nilivyozungumza, lakini pia tumekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio ya uonevu.
Mimi kwa jina naitwa Michael Ngalia, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalala. Kimsingi leo kulikuwa na mkutano wa jumuiya ya vijana kata ya Nsalala, kwa maana ya vijana wameandaa mkutano wao, lakini mgeni rasmi hapa wakamwalika mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya. Sasa kwa historia fupi kidogo kwamba changamoto kubwa ambayo ilipelekea mpaka leo kurudi hapa, mimi kama mwenyekiti wa kata tumewahi kushiriki mara nyingi sana kuwatembelea hawa ndugu zetu wa mtoni huko ambao wao wanaopoa mchanga kwenye huu mto Mbalizi. Na baada ya kuja tuligundua changamoto mbalimbali ambazo watu walikuwa wanapitia. Cha kwanza walikuwa wanatozwa vibali sio sahihi vya shilingi 30,000 30,000. Tulilisimamia hilo na likafutwa. Mkuu wa wilaya alikuja hapa, tunamshukuru sana kwa sababu alikuja alisimamia ipasavyo na mpaka wakafuta ile. Unaona, lakini pia kulikuwa kuna manyanyaso mbalimbali ya kunyang'anywa vitendea kazi vyao, hizi spedi za kuopolea mchanga, vindoo vyao, nyundo za kugongea mawe, naye ikawa tumesimamia hilo, serikali ikasikia, ikaja hapa na ikasimamia ikafuta. Sasa kubwa leo lililotuleta hapa ni vijana. Sasa baada ya kutatuliwa changamoto ya kwanza, ikawa changamoto ya pili kuhusiana na leseni sasa ya uopoaji ya huu mchanga ambayo inagharimu shilingi 250,000. Kwa hiyo mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa wilaya leo amewaletea fedha kwa ajili ya kuwakata hicho kibali ili waweze kuopoa mchanga, yani waendelee shughuli zao bila kupata manyanyaso yoyote. Lakini kikubwa zaidi, sisi kama Chama cha Mapinduzi kwanza Chama cha Mapinduzi hakitarajii kuona wananchi wake wananyanyasika. Na kama unavyojua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na yeye yuko mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi kwa amani katika nchi yao. Na ndio maana unakuta sisi kama chama tumejiapiza kwamba tuko tayari, hatupo tayari kushuhudia mtu yoyote hata kama atakuwa amevaa shati la kijani anatumia labda shati la kijani kunyanyasa wananchi katika shughuli zao. Hatupo tayari. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba hawa watu wanasaidiwa. Lakini pia mtu mwingine yoyote yule kutoka chama chochote cha siasa kingine chochote ambacho kama yupo ananyanyasa wananchi, sisi hatupo tayari. Tupo tayari kusimamia kuhakikisha kwamba mpaka hao wananchi wanaishi kwa amani na wanafanya shughuli zao za kiuchumi ili mambo yao yaweze kwenda vizuri, kwa sababu tumepata kuona sehemu nyingi watu wengi wanatumia hii nafasi vibaya.
Kunakuwa na zile hali za kisiasa, watu wanakuja huko wanawasumbua watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kata nimesema sipo tayari kushuhudia watu wananchi wakinyanyasika, na hii si kwamba inafanyika kwa sababu wengi wanasema tunafanya labda kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. La hasha. Mimi niko kwenye hiki kiti mpaka 2027. Nitakwenda na mwendo huu mpaka pale nitakapokuwa naondoka kwenye hichi kiti. Lakini siwezi kuacha hali mbaya ikaendelea ikiwa kwamba mimi kama mwenyekiti wa kata na nina mamlaka kwenye kata yangu, kipande hiki nilichopewa na chama ambacho nisimamie serikali, siwezi kurudi nyuma. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakishuhudia, wanaona kwamba labda tunafanya kwa sababu ya kutaka jambo fulani. Hapana. Mimi hiyo ndio ruka yangu na kuzungumza ni haki yangu. Yaani nazungumza kwa maslahi mapana ya taifa, lakini pia kwa maslahi mapana ya wananchi wetu na watu wengine wote ambao wana haki ya kuishi katika nchi hii.
Kibali kilikuwa sio kibali halali. Hivyo basi baadhi ya viongozi wameliona hili, malalamiko yetu yakawa yamefika kwa viongozi wale waadilifu, wameyafanyia kazi, kibali kimefutwa. Lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu za uopoaji wa mchanga imeonyesha kabisa kwamba tunatakiwa tuwe na leseni.
Kwa sasa namshukuru mwenyekiti wa vijana, ametupa mwanya wa kuweza kufanya hili ambalo sasa linaonekana, kwa sababu tulikuwa hatuna mwanya kabisa, watu walikuwa tunanyanyasika huko, watu wanakuja watukatisha vibali, lakini amelifuta hilo. Hapa mtaji hatuna, sisi tukawa tunafanya kazi, tunanyang'anywa vifaa, lakini yote haya ameshatusaidia, na mpaka sasa ametupatia fedha hiyo 250,000 kwa ajili ya kwenda kukata leseni, kwa sababu leseni tulikuwa hatuna, tulikuwa tunafanya shughuli hizi bila leseni, na wenzetu wachache walienda kukata leseni ambao sio wafanyakazi wa madini hii, ila baada ya kugundua hilo kwamba kumbe inatakiwa tukate leseni, ndio tukaanza kufuatilia hilo na mpaka kufikia hatua.